Basi sasa mimi ambaye nilikuwa namsumbua sana ni mzee wangu, kwa sababu najua yeye ndo alikuwa kama amenizimia sana bila kujua kama ni mimi. Kuna muda namsumbua, ila laana hizi zitanitafuna hii. Nikaa namtumia SMS, baby nitumie video ukiwa unacheza. Nishangaa mzee ananyanyuka anaenda chumbani, anacheza video nyingi, ameloa, anashangaa mzee ameloa, anafanya tu hivi, ananitumia video tatu, utachagua moja hapo, katuma video kama nne hivi, sema maskini. Basi naangalia hapo ameloa ya Diamond Inama sijui, anasema jamani mzee, mbona kama anachagua nyimbo ngumu sana za Inama za nini? Lakini nashindwa. Sasa nikajiposti kwenye ile namba yangu mpya, nikajiposti bila caption yoyote. Mzee akaona, alipoona akaniuliza, baby unamjua huyu mtoto? Eti ananiuliza mimi. Akasema amewahi kunisaidia siku moja. Sema, ni mtoto mbaya sana huyu, achana naye. Eti mimi ni mtoto mbaya, wakati ni mtoto wake kabisa na naishi naye. Kwa hiyo ni laana ambayo niliona nikiendelea nayo hii itakuja kunitafuna. Nikaamua nimwache tu mzee. Mzee akapataga mpenzi wa ukweli. Sasa naona akaona kama mimi namsumbua, akaanza kunipiga vijembe status, ajui kama ni mtoto wake. Nikaa nimemwacha tu, sikawa simjibu, na ile laini nikaitoa.